DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Msomaji wako mchana wa leo ni mimi Jacob Safari. Ukraine yazuia mashambulizi ya droni ya Urusi. Mapigano yaendelea Sudan licha ya makubaliano ya kuyasitisha. Na Umoja wa Mataifa waadhimisha miaka 75 ya kulinda amani. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Ukraine limetangaza kuzidungua ndege 36 zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa Iran zilizotumwa na Urusi. Urusi imefanya mashambulizi hayo ya droni usiku kucha na kulingana na Kiev ni mashambulizi yaliyofanywa kutoka kusini na kaskazini mwa nchi hiyo. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameishutumu Urusi kutumia mashambulizi hayo kuwatishia raia wa nchi yake. Kulingana na Zelensky, zaidi ya droni 1,000 za aina hiyo zimerushwa Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo mwezi Februari. Haya yanafanyika wakati ambapo mkuu wa kundi la wapiganaji la Wagner Yevgeny Prigozhin amesema kwamba vikosi vyake vimeanza kuondoka katika mji wa mashariki wa Bakhmut na kuyapisha majeshi ya Urusi. Khartoum. Mapigano kati ya jeshi la Sudan na wapiganaji wa RSF yameendelea hadi leo Alhamis na kutishia utulivu wa kadri uliokuwa umetamalaki katika mji mkuu Khartoum. Mapigano hayo yanazua hofu ya kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha vita kwa wiki moja yaliyosimamiwa na jamii ya kimataifa. Haijakuwa wazi iwapo upande wowote umefanikiwa kwa njia yoyote ile katika mapigano hayo yanayotishia kuzua mzozo mkubwa wa kiutu na kuziyumbisha nchi jirani katika ukanda huo. Marekani na Saudi Arabia pamoja na pande zinazohasimiana zilifikia makubaliano ya kusimamisha mapigano baada ya wiki 5 za vita katika mji wa Khartoum na viunga vyake likiwemo eneo la magharibi la Darfur. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. New York. Umoja wa Mataifa leo unaadhimisha miaka 75 ya walinda amani wake duniani. Kutakuwa na hafla ya kutoa heshima leo kwa zaidi ya walinda amani 4200 waliofariki dunia tangu mwaka wa 1948 kulipofikiwa uamuzi wa kihistoria na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutuma majeshi Mashariki ya Kati kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Katika ujumbe wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataja walinda amani kama moyo wa dhamira ya Umoja wa Mataifa ya dunia iliyo na amani. Operesheni za kulinda usalama za Umoja wa Mataifa zimeongezeka pakubwa. Mwishoni mwa vita baridi katika miaka ya 90 kulikuwa na walinda amani 11,000 wa Umoja wa Mataifa, ila kufikia mwaka 2014 kulikuwa na walinda amani 130,000 katika operesheni 16 za Umoja wa Mataifa za kulinda amani duniani. Seoul. Majeshi ya Korea Kusini na Marekani yatafanya luteka kubwa za kijeshi karibu na mpaka wa Korea Kaskazini leo, licha ya onyo lililotolewa na Korea Kaskazini kwamba haitokubali kile inachokiita mazoezi ya uvamizi yenye chuki karibu yake. Mazoezi hayo ya leo, ambayo ndiyo ya kwanza kati ya Seoul na Washington, yanaadhimisha miaka 70 tangu kubuniwa kwa muungano wa kijeshi wa nchi hizo. Tangu mwanzo wa mwaka 2022, Korea Kaskazini imefanya majaribio ya zaidi ya makombora 100, ila haijafanya tena majaribio mengine tangu iliporusha kombora la kutoka bara moja hadi jingine mnamo mwezi Aprili. Korea Kaskazini imehoji kuwa majaribio yake mengine makombora ni jawabu la utanuzi wa luteka za kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini. Na hatimaye New York. Mwanamuziki maarufu na mtumbuizaji wa mtindo wa rock and roll Tina Turner Aliyeshirikiana na mume wake Ike Turner katika miaka ya 60 na 70 kutoa nyimbo zilizoenziwa kote duniani, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 83. Kulingana na meneja wake, Turner aliyekuwa na uraia wa Uswisi tangu mwongo mmoja uliopita amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu katika makazi yake ya Küsnacht karibu na mji wa Zurich. Wimbo wake maarufu ulikuwa What's Love Got to Do. Risala za rambirambi zimetolewa na wanamuziki kama Beyonce na Mariah Carey, waigizaji kama Angela Bassett pamoja na mashabiki wake kote duniani. Mbali na kuwa malkia wa muziki, Turner alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza maarufu duniani kuzungumzia udhalilishaji wanaopitia wanawake majumbani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Waafrika kote ulimwenguni hii leo waadhimisha siku ya uhuru wa Afrika. Wachambuzi wasema
Siku ya leo miaka 60 ni kipindi kirefu, changamoto zilikuwa kubwa na bado zipo, lakini ni siku ambayo ni ya kujivunia kwa kila Mwafrika.
Marekani yaitaka serikali ya Kongo kuheshimu haki ya kuandamana, lakini pia utasikia mengi kuhusiana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kanasi. Na moja kwa moja tunaanza na ripoti hii ama uchambuzi huu unaozungumzia siku hii ya uhuru wa Afrika. Na siku hii iliasisiwa mwaka 1958, wakati huo rais wa Ghana Kwame Nkrumah alipoitisha kongamano la kwanza la nchi huru lililofanyika Accra na kuhudhuriwa na nchi 8 huru za Afrika. Siku hii huadhimishwa kila mwaka ikiangazia maendeleo ya harakati ya ukombozi na kuashiria azma ya watu wa Afrika kujikomboa kutoka kwa utawala na unyonyaji wa kigeni. Tukiwa tunaadhimisha siku hii, je, Mwafrika mwenyewe anaitambua ama anaithamini vipi? Nimezungumza na aliyewahi kuwa mtangazaji wa idhaa hii ya Kiswahili Mohamed Abdurrahman, ambaye pia anafuatilia masuala haya, na huu ndio ulikuwa mtizamo wake.
Kwa Mwafrika nafikiri, au niseme bara zima la Afrika, siku hii ya leo ni siku ya kujivunia, na hasa katika wakati huu ambapo imetimia miaka 60 tangu ulipoundwa ule umoja wa kwanza, Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambao ulikuwa na kazi ngumu ya kulikomboa bara hilo kutokana na ukoloni. Baadaye ukaundwa umoja huu wa sasa tulionao, yaani Umoja wa Afrika. Kwa hivyo siku ya leo miaka 60 ni kipindi kirefu, changamoto zilikuwa kubwa na bado zipo, lakini ni siku ambayo ni ya kujivunia kwa kila Mwafrika.
Ni kwa kiasi gani sasa Afrika imekomboka, lakini wewe kwa mtizamo wako?
Afrika imekomboka kisiasa, lakini changamoto bado zipo ambazo ni changamoto za ukombozi wa kiuchumi ambayo ni sehemu ya pili ya vita vya kulikomboa bara hilo. Na hata kisiasa nahisi kwamba kwa sehemu kubwa tumetoa mwanya wa kurudi nyuma, kwa sababu nikisema hivyo, Afrika imekumbwa na migogoro mingi ya ndani. Haya yote yameweza kukwamisha zile juhudi za kutaka kujikomboa kiuchumi. Lakini zaidi ya hayo niliyoyazungumzia ni kwamba bado kuna mwanya, na mwanya wenyewe ni pale tunaporuhusu kuwa bara la Afrika bado liingiliwe na nchi za kigeni. Ushawishi umekuwa mkubwa na bara hilo limegeuka hivi sasa kuwa ni uwanja wa nchi hizo zenye nguvu kuwania rasilimali ya bara hilo.
Na unadhani ombwe liko wapi?
Ombwe nafikiri ni katika uongozi, kuanzia viongozi wetu wa nchi mbalimbali na hali kadhalika chombo kinachotuongoza ambacho ni Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika ulioko hivi sasa, naweza kusema, na haya ni maoni yangu binafsi, ni umoja ambao umekuwa ni dhaifu. Kwa hivyo ombwe liliopo ni udhaifu wa kutokuwa na chombo maalum au niseme chombo imara kinachoweza kuwajibika.
Pamoja na hayo yote, mada ama dhumuni kuu kwenye maadhimisho ya mwaka huu ni kutokomezwa ubeberu na ukoloni mamboleo, lakini haikuishia hapo. Madhumuni pia ya mwaka huu yanawataka Waafrika kusimama tayari Kwa mapinduzi mengi yanaendelea kushuhudiwa ikiwa ni pamoja na mapinduzi ya kijeshi. Umezungumzia migogoro ambayo inaendelea kutokea barani Afrika. Unadhani ni kwa kiasi gani Afrika iko tayari kutekeleza haya ambayo yanazungumzwa ama yanatiliwa kipaumbele kwenye siku kama hii?
Umelizungumzia janga la mapinduzi. Janga la mapinduzi ndio lililokuwa donda ndugu wakati wa miaka ya kwanza ya uhuru. Tunakumbuka kwamba mapinduzi ya kwanza yalitokea kule Togo kwa kuangushwa Sylvanus Olympio, lakini hayo kwa kweli hayakuwa ya kwanza. Mapinduzi ya kwanza ni yale yaliyomwangusha madarakani waziri mkuu wa kwanza wa Kongo Patrice Lumumba, na akauawa na utawala kumwangukia baadaye Rais Mobutu Sese Seko. Mapinduzi yakafuata katika sehemu nyingi, Nigeria, Ghana, Mali, na hayo yote kwa pamoja ndiyo yaliyotoa mchango mkubwa katika kuididimiza demokrasia na kuifanya demokrasia isiweze kufanya kazi na bara letu likaingia katika mfumo wa chama kimoja cha kisiasa. Hilo bila shaka lilikuwa na athari zake, lakini wakati ule ulikuwa ni wakati mwingine, wakati wa vita baridi, mvutano kati ya nchi za mashariki na magharibi, na mivutano ya tofauti za sera, tofauti za falsafa, wengine mabepari, wengine wa jamaa. Lakini hayo hayakulifanya bara la Afrika lisite katika juhudi zake za kutaka kujikomboa. Sasa hivi umetaja juu ya mapinduzi haya mengine. Mapinduzi haya mengine kwa bahati mbaya bado yanaendelea kutokea, na hili limekuwa ni pigo katika juhudi za bara la Afrika kutaka kuleta demokrasia, haki za binadamu na utawala bora katika nchi zetu.
Ni Mohamed Abdurrahman, aliwahi kuwa mtangazaji wa idhaa hii ya Kiswahili, lakini pia mfuatiliaji wa masuala ya historia. Tukiachana na hilo, Marekani imeitaka serikali ya Kongo kuheshimu haki ya kuandamana baada ya polisi kutumia nguvu wiki iliyopita kupinga maandamano ya upinzani. Wakati huo huo, vyama vikuu vya upinzani vimeitisha maandamano mapya hii leo mjini Kinshasa kuomba uchaguzi huru na wa haki zaidi. Na Saleh Mwanamilongo.
Katika mazungumzo ya simu na Rais Felix Tshisekedi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisisitiza haki ya watu wa Kongo kuandamana kwa amani ili kueleza wasiwasi na matarajio yao. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema Blinken alisisitiza pia juhudi za Marekani kusaidia uchaguzi huru na wa haki nchini Kongo. Siku ya Jumamosi, vikosi vya usalama viliwapiga watu kadhaa ikiwa ni pamoja na angalau mtoto mdogo wakati upinzani ulijaribu kuandaa maandamano katika mji mkuu Kinshasa. Polisi baadaye walisema kwamba waandamanaji walikuwa wamepuuza ratiba ya maandamano iliyoidhinishwa kabla ya maandamano hayo. Kwenye mazungumzo yake na Tshisekedi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken pia alielezea wasiwasi wake kuhusu kuzuka upya kwa ghasia mashariki mwa Kongo na aliunga mkono tena madai kwamba nchi jirani ya Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23. Blinken na Tshisekedi walijadili umuhimu na uharaka wa wapiganaji wa M23 kujiondoa kwenye maeneo wanayoyakalia na kuwapokonya silaha wapiganaji hao kulingana na makubaliano yaliyofikiwa mwaka jana nchini Angola. Kwa upande wake, Jumanne, Umoja wa Mataifa pia ulilaani matumizi ya nguvu ya polisi dhidi ya waandamanaji mjini Kinshasa siku ya Jumamosi, miezi 7 kabla ya uchaguzi wa rais ambao unatarajiwa kuwa na mvutano mkali. Umoja wa Ulaya na Uingereza pia zililaani matumizi ya nguvu ya polisi dhidi ya waandamanaji wa Kinshasa. Katika taarifa yake, Baraza la Maaskofu wa Kongo CENCO lililaani kile lilichoelezea kuwa ni ukandamizaji wa kikatili ambao polisi waliwafanyia waandamanaji. Akizuru majeruhi wa maandamano hayo waliolazwa hospitalini siku ya Jumatatu, Rais Felix Tshisekedi alipongeza kile alichoelezea kuwa ni ujasiri wa polisi dhidi ya wahuni. Upinzani umeitisha maandamano mapya hii leo jijini Kinshasa mbele ya makao makuu ya Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI. Polisi tayari imeonya kuwa maandamano hayo hayakuruhusiwa na yatazimwa. Maandamano hayo yameitishwa na vyama vya wagombea wane ambao ni Martin Fayulu, Moise Katumbi, Matata Ponyo na Delly Sesanga. Uchaguzi wa urais umepangwa kufanyika Desemba 20 na Felix Tshisekedi aliye madarakani tangu mwaka 2019 ameonyesha nia ya kuwania muhula wa pili.
DW.
Tunavuma kwa kishindo.
Na tunapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia mchana huu tutakuwa na makala ambazo ni pamoja na Mbiu ya Mnyonge. Endelea kuwa nasi. Lakini tukirejea kwenye uchambuzi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Kiev inaendelea na maandalizi ya kutumia na kupokea ndege za kivita chapa F-16 kusaidia uvamizi wa Urusi na kuongeza kuwa kutolewa kwa ndege hizo ni ishara kwamba Urusi itashindwa katika vita hivyo. Ukraine imesema mifumo yake ya ulinzi ilifanikiwa kudungua droni 36 zilizotengenezwa Iran zilizorushwa katika eneo lake na Urusi katika mashambulizi ya usiku ambayo inasema yalikuwa yameelekezwa dhidi ya miundombinu na maeneo ya jeshi. Zaidi na Iddi Ssessanga.
Rais Zelensky amesema ulikuwa usiku mgumu kwao, lakini amesifu kazi ya mifumo ya ulinzi wa anga ya taifa hilo ambayo imezidungua droni zote 36 chapa ya Shahed zilizotumwa na adui. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev alisema mji huo ulishambuliwa na mawimbi ya droni, lakini zote zilidunguliwa, akilitaja hilo kuwa shambulio la 12 dhidi ya Kiev katika mwezi huu. Mamlaka za mikoa na kijeshi katika mikoa ya kusini na magharibi mwa Ukraine pia ziliripoti kudungua droni. Akizungumza katika ujumbe wake wa kila usiku kwa njia ya video, Rais Zelensky alisema wanafanya maandalizi ya kupokea na kuanza kutumia ndege za kisasa za kivita chapa ya F-16 na kuongeza kuwa hiyo itakuwa moja ya ishara nzito kabisa kutoka kwa ulimwengu kwamba Urusi itashindwa katika uvamizi wake.
Ми робимо все, щоб скоротити
Tunafanya kila tuwezalo kupunguza muda wa matokeo kwa ajili ya kuonekana kwa ndege mpya na zenye nguvu zikiwa na marubani wa Ukraine katika anga ya Ukraine. Ni wazi kwamba hatua hii ya kimataifa itaturuhusu kupanua uwezo wetu wa ulinzi. Ni kwa ndege zenye nguvu tu ndipo mfumo wa ulinzi wa anga unakamilika. Kwa upande mwingine, F-16 ya kwanza ya Ukraine itakuwa moja ya ishara kali kutoka kwa ulimwengu kwamba Urusi itapoteza tu kwa sababu ya uchokozi wake yenyewe, na itakuwa dhaifu na iliyotengwa zaidi.
ставатиме ще більш ізольованою.
Wakati huo huo, gazeti la New York Times la nchini Marekani limeripoti kuwa mashirika ya intelijensia ya Marekani yanaamini kwamba shambulio la droni dhidi ya ikulu ya Kremlin mapema mwezi huu huenda lilipangwa na majasusi wa Ukraine au idara ya upelelezi wa kijeshi. Tathmini hiyo ya Marekani ilitokana na mawasiliano yaliyonaswa kati ya Ukraine na Urusi, ambamo maafisa walisema wanaamini nchi yao ilihusika na shambulio hilo, na pia mawasiliano ya Warusi yaliyoashiria kwamba haikuwa operesheni ya uongo ya taifa hilo. Hata hivyo, mshauri wa Rais Zelensky Mikhailo Podolyak amesisitiza kuwa Ukraine haihusiki kwa vyovyote na kila alichokiita shambulio lisilo na maana, na kwamba Urusi inajaribu kupunguza ugavi wa silaha kwa Kiev kwa kucheza na hofu ya magharibi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa vita kwa sababu ya madai ya shambulizi la Ukraine katika ardhi ya Urusi. Wakati hayo yakijiri, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema Urusi imebadilisha vikosi vya kundi lake la binafsi la Wagner na wanajeshi wa kawaida katika maeneo ya pembezoni mwa mji wa Bakhmut, lakini wapiganaji wa kundi hilo wanasalia ndani ya mji huo ulioharibiwa. Matamshi yake yameonekana kuthibitisha kwa sehemu tangazo lililotolewa na mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kwamba kundi lake limeanza kuondoa vikosi kutoka Bakhmut na kukabidhi maeneo yake kwa jeshi la kawaida la Urusi.
Na huko nchini Marekani, gavana wa Florida Ron DeSantis amejitosa rasmi katika kinyang'anyiro cha urais.